Kama sukari inaweza kutumika ni mbadala wa sukari. Asali hiyo hiyo inaweza kutumika kwenye kama lishe, kwa kuwa kuna watu wana kikohozi, watengeneza chai dawa, tangawizi, asali na limao, wanakuwa poa. Mchoro mzima unaonyesha maisha ya mimea na faida ya asali. Sasa kama mnavyoona kuna hizi ni tube za ice cream au
Sawa.
nyumba ya nyuki, au tunaweza kusema nyumba ya nyuki, au tunaweza kusema kiwanda cha asali ambapo asali inatengenezwa. Kama tunavyojua hamna asali bila maua, tunaweza kutengeneza maua na kioo cha nyuki kinatokana na nyuki, kumaanisha kwamba nyuki yeye sio mtu wa kutumia sukari, mtu wa kuzunguka huku na bado kutafuta pollen na nectar ili aweze
Kwa sababu hata pale msalabani alimwambia Yohana, "Mtazame mama yako," akamwambia Maria hivi, "Mtazame mwanao."
title ya honeycomb inaonyesha asali ni tamu kama ilivyozoeleka, inatumika kwa kama badala ya sukari.
Hiyo inamaanisha kwamba yeye ni mwombezi wetu na mama yetu sote.
Lakini pia asali inatumika kama lishe kwa wale watu wanaopata.
Katika
Attention. Karibuni, kwa majina naitwa Glory Msia, mimi nitakuwa mgeni wenu wa leo. Hii ni klabu yetu ya sayansi ambayo tumeandaa vitu vitatu vya kuonyesha. Cha kwanza inaitwa Construction of an Automatic Fan, cha pili kinaitwa Dissection of a Rabbit, and the other one is Effects of Excess Alcohol in the Human Liver.
Karibuni sana, na kama alivyotambulisha Glory, kwa majina naitwa Anna John Kidekeza, ni member wa Science Club. Project yetu ni kwa ajili ya kutengeneza feni ambayo itakuwa ina operate bila kutumia, yani automatically kulingana na temperature inavyoongezeka au inapungua. Haihitaji labda wewe uwashe au kuzima au kuset, labda ikae namba 3 au namba 4, yenyewe itakuwa ina operate automatically.
Tunaelezea kuhusu dissection ya rabbits. Dissection is the process of removing the outer layer of an organism in order to show the internal organ of the organism. Kama tunavyoona hapo, tunaonyesha sehemu za ndani za huyo organism. Lakini dissection kwenye hospital level inajulikana common kama operation. Kama tunavyojua katika tukienda hospitali tunafanyia operation na sisi tunafanya dissection hapa shuleni. Lakini pia tunafanya dissection ya rabbit instead of human being kwa sababu moja ni kwa sababu ya uwezo ambao sisi tunao, kiasi au kiwango cha elimu yetu, hatujawa trained enough kwa ajili ya kudissect binadamu. Lakini kitu kingine ni kwa sababu human being na huyu rabbit we are following the same class mama, ambayo inapelekea sisi kuwa na system pamoja na organ ambazo zinakuwa zina resemble. Naomba nimkaribishe mwenzangu kwa ajili ya more explanation.
Kwa majina naitwa Sofia Mwenda, niko hapa kuelezea kuhusu digestion, mmeng'enyo wa chakula kwenye mwili. Na tumefanya project hii ili kueleza, kuwashauri wale ambao wanapenda sana kufanya diet kwamba ukiwa unafanya diet unatakiwa kufanya kwa kiasi, na kama umeamua kweli kufanya diet, unatakiwa uangalie na mwili wako jinsi ulivyo. Maana mtu anaweza kuwa na mwili sawa ni mdogo, lakini anataka kufanya diet kumaintain mwili wake, na unakuta mtu anataka sasa kula chakula, anakula chakula ambacho ni hakitoshi mahitaji ya mwili, na hiyo inaweza kupelekea kama vidonda vya tumbo na magonjwa mengine kwenye mwili. Hapa kwenye mmeng'enyo wa chakula tunaanza na mdomo, kwamba mtu akichukua chakula anaanza mdomoni, anaanza kula, ambapo tunatumia sungura yetu hapa, na kila chakula kinateremka huku kote kwenye nini, kwenye hii koromeo lake esophagus, kinashuka mpaka kwenye tumbo, ambapo kwenye tumbo ndio ile hapa tukiona binadamu pale tumbo ndio ile hapa. Hapo unakuta chakula kinaiva kwa muda, ambapo kishatoka hapo kinameng'enywa, kwa maana kuna juices, kuna enzymes zinameng'enya chakula, kisha kinapelekwa na sehemu zingine tofauti. Hapa kwenye sungura yetu kwa tunaona tuna maini, sasa tumepunguza kidogo sababu experiment nyingine nyuma. Haya maini yanasaidia katika kazi nyingi kama detoxification, deamination na process nyingine tofauti. Na pia kwenye Sungura yetu hapa tunaona kama hizi huu hapa, huu ni mtumbo mdogo, small intestine. Huu tumbo unatumika katika kunanilio absorption of food. Kama mnaona una hizi blood vessels, ambao blood vessels zinasaidia katika kuabsorb the nutrients in the strong small intestine. Na pia hapa tunaona ni large intestine. This is the intestine ambayo also ina help in for reabsorption of mineral salts and water. Na pia kama tunavyojua kwamba mtu akiwa anakula chakula lazima apate mlo kamili, la sivyo anaweza kupata matatizo tofauti. Na pia ukishatoka kwenye utumbo mkubwa hapa, tunaenda direct kwenye anus ambayo mtu anaenda kutoa vile vitu ambavyo havihitajiki kwenye mwili. Na pia sisi hapa ukiangalia katika muundo wetu hapa unafanana kabisa na binadamu, sababu vitu vingi vipo kwa binadamu na kwa sungura pia. Kama ukiangalia pale utumbo wetu, kabisa kuna mdomo, koromeo, ini, tumbo, utumbo mdogo na utumbo mkubwa, na pia sehemu pa kutolea chakula ambacho hakihitajiki katika mwili. Tunachua mwingine kuendelea.
Asanteni. Kwa majina naitwa Pasco Samuel na najua kuna watu wamekuja hapa wamesikia kwamba issue ya diet sio nzuri kwa afya. Hapana, haimaanishi kwamba mtu anayefanya diet ni mbaya kwa afya. Mtu anayefanya diet it's very healthy. Ila sasa sisi tulikuwa tunashauri, unajua kuna watu wanafanya, kuna mwenzetu tumesoma naye hapa anafanya diet. Msichana kama msichana anafanya diet, then akapata shida ya kiafya. Akaenda hospitalini akaambiwa kwamba ana ugonjwa unaitwa gastritis. Ugonjwa wa gastritis ni ugonjwa ambao the gases au hewa ambayo ipo tumboni na inapanda juu ya koromeo. Kwenye koromeo haiwezi kutoka nje, kwa hiyo inaenda inajaa, kwa hiyo koromeo inavimba. And then pia kwenye pancreas huwa ina secrete enzymes. Hizo enzymes zinasaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula. Sasa enzymes zile pale zikikosa, like, kwa sababu every time zinakuwa produced kwa ajili ya kufanya mmeng'enyo wa chakula. Sasa huyo mtu yuko hai au anakula kwa kiasi fulani kidogo. Kwa chakula kinachopita pale kwenye tumboni kinashuka chini kwenda kwenye utumbo mdogo, inakuwa ni very small because zile enzymes na zile juices zinakuwa nyingi, then ini.
Lakini pia tunajua kwamba sisi hapa ni Wakristo, hiyo alcohol inatumika makanisani, tunatumia, lakini the main concept sio kwamba tusitumie alcohol.
Na kama tunavyojua ini lina function nyingi sana
Alcohol, je, unatumia ambayo ina concentration gani? Ukiangalia alcohol ambayo inaanzia from 6, concentration kuanzia 6, hiyo ndo inakuwa hatari kwa afya yako, kwa sababu madhara yake ni makubwa sana kwenye mwili wako, kama mwenzangu hapo alivyoweza kuelezea. Ukiangalia concentration ya hii hapa ni kubwa sana, ina maana effect yake itatokea haraka na kwa muda mfupi na itakuletea matatizo na hatimaye unaweza kupoteza maisha. Lakini kitu kingine, nyie ni wazazi, nyumbani mna watoto wanacheza sehemu mbalimbali ambazo zinaweza zikawa hatarishi. Unaweza ukakuta labda mwanao alipokuwa anacheza au mtu yoyote alipokuwa anacheza, wewe upo karibu, unaweza kumpa first aid. Mfano mtoto au mtu aliyeng'atwa na nyoka, haishauriwi kuapply dawa yoyote ambayo ina alcohol ndani yake, kwa sababu mwenzangu alivyokuwa ameelezea hapo, amesema kwamba alcohol inapelekea speed up of rate of circulation of the blood kwenye mwili. Kwa hiyo ukiapply pale kwenye kidonda hiyo labda ni iodine tincture, ndio pale utasaidia kuua vijidudu vilivyokuwa contaminated pale, lakini itasababisha hiyo dawa uliyoiapply ikishaingia kwenye mishipa ya damu itasababisha circulation ya damu rate yake iongezeke na kupelekea vital organ iweze kupokea hiyo damu yenye poisonous haraka na kupelekea huyo mtu kupoteza maisha kabla ya medical assistance.
Kwenye kuzuia mtu anatumia alcohol, kwanza watu wanaotumia alcohol mara nyingi ni wale ambao unakuta wamekumbwa na msongo wa mawazo due to poverty, economic, social and personal issues. Watu kama hao kwanza wanatakiwa wapate supportive family members.
And this is because kuna watu ambao wanafanya diet.
Family members ambao wanaweza wakawasupport ni kiuchumi, kisocial, wanaweza wakashare nao mawazo ya hapa na pale.
Unajua diet inakuwa most employed kwenye digestive system, kwa sababu huwezi kufanya diet alafu ukahusika kitu kingine ambacho sio cha digestive.
Mfano mtu anayetumia pombe unakuta ana msongo wa mawazo na hana muda kwa anaamua kufanya for that time.
Kwa hiyo ndio maana digestive system ni muhimu. Sasa tumetumia rabbit kwa sababu rabbit ni class mammal, and ukiangalia hata the digestive system yake ilivyo, it is the same as the human digestive system.
Kwa hiyo anapofanya hivyo anajiharibia anatakiwa apate supportive family alafu pia anatakiwa education inapewa kwa jamii nzima kwamba alcohol sio kitu kizuri kwenye afya ya binadamu.
Ukiangalia, kwa sababu we are all mammals, there are some things ambao we differ, ila kwenye in terms of the digestive system we are all inakuwa ni the same.
Na pia anatakiwa mtu binafsi ajishughulishe katika kazi mbalimbali anazofanya, asikae
Mfano ukiangalia hapa kuna issue ya esophagus, it's the same, ili koromeo nao pia ipo sawa, tumbo ile hapa, tumbo mdogo, tumbo mkubwa.
yaani akili yake iruke kidogo ili aconcentrate kwenye mambo mengine, lakini azuie kutumia pombe kwa muda mrefu sana.
Kwa sawa kama kwenye digestive system yetu pale ya sasa.
Hi guys, Welcome to our project.
Operate, lakini itakuwa na operate yani automatic. Sasa kifaa chetu hiki tumekitengeneza kwa sababu tumeona uhitaji wa wanajamii. Sasa hivi sisi wana science tunaingia kwenye deep yani observation au deep process za kuimprove tools tulizokuwa nazo. Kwani feni ndo zilikuwepo, lakini sisi tunaziimprove ili zifanye kazi ili zisaidie jamii. Pia zinaweza kuincrease knowledge. Sisi wana science itabidi tuingie kwenye research, tufanye research tofauti tofauti ili tuweze ku increase knowledge kwenye jamii na pia tusolve haya matatizo. Na moja ya tatizo ambalo linaikumba dunia hasa hasa hapa Tanzania, Dar es Salaam, ni temperature. Sasa hivi tukikaa dakika 5 watu tushaanza kufanya joto kali. Sasa tunaweza tukaingia ndani, tukaingia class, hapo feni zitakuwa zimezima. Lakini hii ni tofauti. Yaani utahitaji wewe uende uwashe ili ioperate. Lakini ni tofauti kabisa na feni nyingine, itakuwa automatic. Ina maana ukija kama temperature ni kubwa labda 25, 32, yenyewe itakuwa automatic. It means that itajiwasha kwenye hiyo temperature husika. Lakini pia kama mfano temperature ikipungua, yenyewe itajizima ili nini, ipunguze cost ya ile nini. Namkaribisha mwanasayansi aendelee.
Okay, the components of this system, we have the fan, and this is the motherboard. Inside the motherboard, we have something called the Arduino. Arduino ni kifaa ambacho kina convert AC current to DC current, kwa sababu hapa tumeconnect kwenye umeme wa kawaida na tuna hii fan ina work under DC current. Kwa hiyo this Arduino function yake ni convert hizo system. Lakini kwenye Arduino tuna a chip ambayo tumecode information ambayo tunataka fan yetu ifunction. According to our system, tumecode kwamba at a temperature of 25 and below, the fan itazima. Lakini temperature inavyozidi kuongezeka above body temperature, then above body temperature ni 36, ndio?
Piga picha vizuri, hiyo mtu na mama yake ni la
Kwa hiyo fan inaongezeka speed mpaka hapo. And we have the display. The display ndio inatuonyesha kwamba sasa hivi temperature ni kiasi fulani na fan ina speed kiasi fulani, na inaonyesha the variation inapoongezeka au inapopungua. And here we have the resistors of the diodes. Hizi ni kazi ya kuconvert AC to DC current. Na mwishoni we have the fan ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo if I show you how it works, hapa feni imewaka na temperature inasoma 31.5 ambayo ni temperature ya kawaida ya Dar es Salaam, na speed fan yake ipo kwenye 255 revolutions per second.
yeah. Mtu na
Sasa hii hapa nikiweka kwenye maji ya baridi, kwa mfano tuseme uko Mbeya ama uko Moshi, au siku hiyo siku kuna mvua au kuna punguzo la joto, labda tukaweka kwenye maji ya baridi. Tukiweka kwenye maji, unaona temperature inavyozidi kupungua na speed ya feni inapungua. Ila nikiongeza temperature, mfano labda mtu akashika, sababu body temperature ni 37, kwa mtu akishika, unaona akishika, tunaona temperature inaongezeka na speed ya feni inaanza tena kuongezeka mpaka inapofikia body temperature yake. Kwa nini tumeamua kufanya hii kitu? Tunavyojua Dar es Salaam sasa hivi kuna joto sana na kila mtu anatumia feni either ofisini, shule au nyumbani. Na feni tunavyojua inatumia umeme mwingi sana. Kama mtu amewasha kwa kwenye shule, kila chumba kikiwasha feni speed mpaka juu, umeme unaotumika sio wa kawaida. Kwa hiyo tukaamua kutafuta namna ya kupunguza cost ya umeme kwa kutumia science na teknolojia. Kwa hiyo hizi zikifungwa kwenye feni mbalimbali, joto linapozidi kuongezeka, speed ya feni inaongezeka. Ila pale ambapo mtu hahitaji feni, muda wa baridi, speed inapungua. Speed ikipungua inamaanisha umeme unaotumika unapungua day by day. Kwa hiyo this is just a simple system ambayo inatusaidia kupunguza matumizi ya hela sana kwenye our electric bill.
Ndio maana pia inasaidia hata watu wa vijijini ambao hawana uwezo na hizi big AC kama za kwetu.
Niambie. Oh,
Kwa hiyo inaweza katumia any kind of umeme, either solar, battery au hata sisi hapa kawaida.
nipo huko juu.
Kwa ndio maana mtu ambaye anaishi vijijini anaweza akatumia battery akaconnect tu as long as ana sensor na hiyo feni, basi anaweza akatumia akadetect kama ni baridi, anasaidia hata kwenye wale ambao ni disabled, wale ambao most ambao wana matatizo ya miguu, labda hawezi akafikia the control ambao pale ni labda ni feni. Kwa hiyo akisikia baridi ikisense feni inapungua spidi na kuwa spidi ya kawaida, afu anaendelea na.
Lakini the limitation of our system, kwa sababu ukiacha umeme unawaka, ukiacha switch yako on, afu wewe haupo nyumbani, hata kama joto likiongezeka, feni bado itawaka. Lakini there's a way to solve it. If we apply the use of motion sensors, motion sensors zina detect presence.
Ya mtu kwenye chumba. Kwa hiyo the more you move in the room, the presence inakuwa detected. Kwa hiyo feni automatically inawaka. Lakini tumeshindwa kuapply kwenye system kwa sababu motion sensor are a bit expensive for us. Na pia we had a very limited time to make this. Any questions? Hamna maswali?
Tunapozungumzia high concentration ni zile ambazo mostly zinazalishwa kwenye viwanda mbalimbali, lakini tunapozungumzia low concentration pia zinazalishwa kwenye viwanda, lakini zinaweza zikazalishwa kwenye long scale ambao hata nyumbani tunaweza tukazalisha. Mfano wa hizo pombe ni kama vile kuna divai zinatumika kanisani. Pia divai zina matumizi mbalimbali sehemu mbalimbali, kanisani na sehemu zingine. Lakini pia pombe ina matumizi sehemu tofauti tofauti, kama vile tunaweza kutumia kwenye as a starting material kwenye formation au production of detergent kama vile sanitizer, sabuni, lakini tunaweza tukaproduce medicine kama vile iodine tincture, tunaweza tukaproduce medicine kama vile spirit ambazo tunazitumia mbali sehemu nyumbani kwa ajili ya kusafishia vidonda. Lakini pia hiyo alcohol inaweza ikatumika kama catalyst kwa ajili ya kuspeed up the rate of reaction kwenye industry kwa ajili ya production ya product mbalimbali. Kama vile tukiwa tunataka kumanufacture alkane tukitoa kwenye alkane, lazima tutumie alcohol kama catalyst ili tuweze kuongeza ile speed ya production under short period of time, tuweze kuproduce kitu kikubwa kwa ajili ya large scale. Sasa kuna matumizi mengine ambayo tunaweza tukatumia, lakini pia kitu kingine ambacho naweza nikaadd ni kwamba nyie ni wazazi, nyumbani mna watoto, mna ndugu, mna jamaa. Kuna kitu kinaitwa accident, inaweza ikatokea sehemu yoyote. Kitu hicho, mfano wa accident ni kung'atwa na nyoka. Mtoto anaweza akang'atwa na nyoka nyumbani, wewe kama mlezi au mzazi upo nyumbani, unaweza ukamsaidia kwa kumpa first aid. Anaweza akawa mtoto wako wa jirani au jirani yako mwenyewe. Unaweza ukampa first aid, lakini uwe una tahadhari kwenye kumpa first aid huyo mtu, kwa sababu unaweza kumsababishia kuongezeka kwa matatizo au kupona. Mtu aliyeng'atwa na nyoka anakuwa ameingiza sumu yake kwenye mwili. Kwa kama ameingiza sumu yake kwenye mwili, unapoenda kuadd labda ni spirit au ni iodine tincture kwa ajili ya kuua vijidudu ambavyo vitakuwa contaminant kwenye wound pale, inabidi tusitumie dawa yoyote ambayo ndani yake imeproduciwa kwa kutumia alcohol, kwa sababu mwenzangu hapa ameelezea kwamba effect za alcohol zinasababisha speed up the rate of circulation of blood. Sasa kama ina speed up na wewe ukaenda kuadd pale dawa yoyote ambayo ina alcohol, itasababisha madhara ambayo yatapelekea huyo mgonjwa pale ambapo hiyo dawa itaingia kwenye kidonda na kuingia direct kwenye circulation system, itapelekea damu kuzunguka kwa haraka na kufika kwenye zile organ ambazo ni dangerous kama ubongo pamoja na moyo, ambao ni sehemu hatarishi sana kuingiza sumu. Kwa hiyo zikishafika itapelekea huyo mgonjwa wako kupoteza maisha kabla ya kufikishwa hospitali for medical assistance.
Kwa kuongezea, kwa wale watu ambao wameathirika na matumizi ya alcohol, kuna njia ambazo mnaweza mkawasaidia ili wanaweza wakaacha step by step, yani kidogo kidogo. Kwa mfano mtu, mara nyingi watu ambao wanakunywa pombe sana kwa wingi unakuta wamelala baa, ni wale watu ambao unakuta wamekumbwa na msongo wa mawazo, wana shida mbalimbali, hawajui jinsi ya kuzisolve. Kwa watu wengi wana jump into a rapid solution kwamba waende wakanywe pombe ili yale mawazo yaweze kuwatoka kwa muda kidogo, yani wajiliwaze. Kwa mtu kama huyo, kwanza anatakiwa apate supportive family members ambao wao family members wanaweza wakawapa advice, wakawasaidia na vingine vingi. Alafu pia watu katika society wanatakiwa wapewe education, na sasa kwa wale watu ambao wameelimika wanatakiwa waweze kuelimisha wale ambao wanakunywa pombe kwamba pombe ina madhara kwenye mwili, sio ya kunywa mara kwa mara. Kwa hivyo basi tunatakiwa tusitumie pombe kwa muda mrefu.
Jamani, tunashukuru sana kwa kuja.
Chini hapa
Sasa kwa sababu ya muda
baadaye, kama una muda unaruhusiwa kuja, utaelezewa vizuri kwa sababu
lakini ndani ya ratiba zingine, baada ya hata ule ukila kwa haraka ukamaliza, unaweza